Vijana mwaitwa Gen Z tunawapongeza, lakini upongezi wetu tukiwapongeza, tunawapongeza mtende mema, lakini sio mabaya. Saa hii nchi inaelekea mabaya kujipiga kifua na haina haja. Kwa hivi nawaomba sana, hebu mwende kwa njia ambapo inafaa ili tuweze kuzingatia kujenga nchi. Tuwe na mawazo kimoja ya kufaa. Hawa watu wetu, kijana wetu naitwa Gen Z. Wewe ni Gen Z ndio, ni mwana Gen Z. Na usiunge mabaya, jenga vizuri. Waza maneno ya kukufaa, ya kutufaa sisi tusaidiane. Lakini sio kutengeneza ambapo kinaharibu. Wewe utaharibu uende wapi katika nchi yako? Kwa hivyo mtanisamia sana kama nimezungumza mbaya, uniwie radhi, lakini nimeeleza ukweli ni kwamba tuache mabaya tutende mema. Mimi nini vijana namwambia fanyeni mambo kinachofaa. Sisi tumewazaa. Mimi sai mimi si mzee, mimi ni kukaa. Vijana kama hizi ni wangu. Nina miaka 70 na. Vijana hizi ni wajukuu wangu. Vijana. Vijana. Msije mkaamukia vitu ambavyo hakifai. Maana mnaamukia kitu ambapo mnarithi. Hii ni kama urithi ambapo walichukua tu, lakini hatujawahi kuona kutukana mzee. Hata mila, sijui mila, kila mila, hata mila yetu, kutukana mzee kama mimi ni makosa sana. Kwa nini wewe unatokana kiongozi yako na nchi yako? Kwa hivyo naombea wa Gen Z, poleni sana, hebu chukueni step ya kufaa. Hatuwakatazi mfanye ile mnaona, na kama mnafanya kizuri tunawapongeza. Lakini kama unafanya mbaya, laana iko nyuma yenu akiwafuata. Na haina haja wa Gen Z. Wa Gen Z muangalie njia ile mnavitia unaovaa. Lakini msichukue sheria yenu mkononi mwenu. Wewe unatenda kitu ukichua mbele ni mbaya. Na wewe ubaya huo ukiwachiwa wewe hakuna kitu utaifanya. Wae majenzi zake wachiwa kiti ya Kenya kutakuwa nje. Si ni kumwaga damu tu sio na hatia. Si bora tu mali na kuvunja vunja kila kitu. Haifai. Basi kwa majina anaitwa Samuel Kiken. Ninashukuru sana nimekuja kuwakuta hapa. Mimi yangu ni kutuliza. Natumaini ya kwamba kutoka mwaka Kenyatta akishika kiti sisi tulikuwa vijana. Kwa hivyo utawala wa nchi hii mimi ni mmoja wao anayejua kutoka hapa gazeti. Na hivi kwamba kuna maandiko yanasema kwamba Mungu aliumba watu wawili, Adam na Eve. Hivi kama ukijua ya kwamba sisi ni wandugu, boleni vijana Gen Z, boleni tukae kwa njia inayofaa, tuchukue step katika nchi yetu. Maana sasa mimi nilikuwa ni Kenyatta ikiwa katika utawala, ile utawala ulikuwa huko ulikuwa ni mambo, na mambo yake. Hii ya ndugu yetu Ruto huyu, natumaini ya kwamba sioni mbaya, lakini hakuna wakati kiongozi atasimama awe mtu mzuri. Uzuri ya Kibaki tulikuja kuipata wakati alipotoka. Maana tulikuja kuona tumepata pikipiki, tumepata masimu, tumepata nini, tukapata vitu vingi. Sifa ikawa kwake. Hiyo ndio kitu ambapo alimpa sifa Kibaki, ambapo ingekuwa bado kijana angekuwa anatawala kulingana na ile. Lakini wakati alikuwa hakuna mtu alikuwa na haja, ilikuwa na taiwa ya kwamba ni mbaya. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba hakuna mwanadamu kiongozi atakuwa mzuri. Na si ati si nzuri, ni hali sisi tamaa yetu inatuumiza. Kwa hivyo ile kitu ambapo ningetaka vijana yetu Gen Z tujue ya kwamba sisi ni tumbo moja, mama moja, baba moja, ambapo hata kama ni ulimwengu imejaza, aliumbwa watu wawili tu. Poleni, hebu tuchukue njia ambapo inatupasa tujenge nchi, lakini sio kupiga kifua na tunajipigia kifua kujiumiza, haina haja. Kwa hivyo nawaomba sana vijana wangu, mimi ni mzee 63, Kenyatta akishika mimi niko tu, sisi ni vijana vidogo. Hivi sasa utawala yote nimeyaona yote. Lakini sasa je, ni nini mbaya jamani? Vijana mwaitwa Gen Z tunawapongeza, Lakini upongezi wetu tukiwapongeza, tunawapongeza mtende mema, lakini sio mabaya. Saa hii nchi inaelekea mabaya kujipiga kifua na haina haja. Kwa hivi nawaomba sana, hebu mwende kwa njia ambapo inafaa ili tuweze kuzingatia kujenga nchi. Kama Ruto na Raila ameshikana, jamani, anataka kujenga nchi. Ngalawa kuna malalamiko yanasemekana Raila ni kamili anataka kuja kugeuka, lakini naye amekomaa kiwango ambapo amejua atafanya nini. Hebu tuwapatie nafasi ili aweze kusitiri. Lakini tukisema ya kwamba tuwafuate na kunini na kutupiana mawe, hakileti. Hakuna kitu inatusaidia. Kwa hivyo poleni vijana, na waomba sana, hebu tuende kwa njia inayofaa, itakuwa manufaa kwetu. Nchi yetu mkoloni alitoka, tukabaki sisi wenyewe Waafrika. Sasa Waafrika jamani, tuje tuumizane? Haina haja. Kwa hivyo nawaomba sana, na mimi sina mengi. Mambo ya Ruto kukua Mount Kenya ni jambo ya manufaa sana kukua huko. Ni jambo la maana sana kukua huko sababu yeye tukija kuangalia makosa ile iko hatuoni. Lakini tayari wenyewe wanaoneana kuna makosa. Lakini kwa pande yangu mimi ningemunga mkono hawe Mount Kenya, maana yeye ni mwana, yeye ndio rais wetu. Kiongozi mpaka aende popote apendapo. Kwa hivyo mimi naunga mkono njia yote anaendanga, na mimi namwambia vijana katika Kenya hii, waacheni mabaya. Mabaya hadumu. Tukisema tukipata mabaya hatutatumu katika Kenya. Kama tutakasirikiana kuonesana vidole hatutatumu. Na unaona maandiko yanatuambia hapa, mimi na wewe ni tumbo moja. Sasa wewe umetoka wapi wewe? Unataka kuniumiza? Umetokea wapi? Kwa hivyo hebu tuwe na mawazo kimoja ya kufaa. Hawa watu wetu, kijana wetu naitwa Gen Z. Wewe ni Gen Z ndio, ni mwana Gen Z. Na usiunge mabaya, jenga vizuri. Waza maneno ya kukufaa, ya kutufaa sisi tusaidiane. Lakini sio kutengeneza ambapo kinaharibu. Wewe utaharibu uende wapi katika nchi yako? Kwa hivyo mtanisamia sana kama nimezungumza mbaya, uniwie radhi, lakini nimeeleza ukweli ni kwamba tuache mabaya tutende mema. Makanisa yamejengwa katika nchi na inataka kila mmoja haweze kutubu na kunini. Hebu tuendeni kanisa na tutubu, utaona kila kitu yote inaenda sawa. Lakini kama tutaenda kinyume, Bwana atatuacha na tutamwaga damu isiyo na hatia. Kwa hivyo mtanisamea sana, nimemalizia hapo.
Na hii mambo wa Gen Z wanasema kila wakati Ruto must go.
Neno hii ya Gen Z ikisema Ruto must go, sioni haja na sijawahi kuona mimi tangu niamuke, sijaona mwananchi. Ndiposa unaona Kenyatta alifanya chama moja, ilikuwa KANU. Lakini tangu sisi tuamuke kulikuwa chama mbili, ya Moi ilikuwa ni KADU na KANU. Sasa KANU ikapata nguvu, KADU ikapotea, wakachukua hiyo chama moja. Mimi niko kiasi hii sijawahi kusikia rais ikisemekana must go. Huyu ni mtu wa kwanza kusikia. Kibaki aliingia yani kuanzia Kenyatta ni sijasikia must go. Na ndipo sasa Kenyatta unaona ya kwamba alikuwa amechukua serikali moja, chama moja. Na Moi alikufa akisema ya kwamba chama nyingi ina madhara. Hivi kwamba kama alikuwa ni chama moja tungekuwa watu wazuri. Lakini sasa kwa vile tumekwenda kuchukua kila mtu anachukua chama yake, ndio imeleta matatizo katika nchi hii. Ni kweli si kweli? Umemaliza? Au nini? Si support sababu vitu kama hiyo ni kitu ambapo hakielekei. Na hatujawahi kusikia rais katika nchi yote ati must go. Na tumaini ya kwanza huyu ni wa kwanza kuitwa must go. Sijasikia mimi.